Lakini mtu vitu vidogo ndo aga hatuvitaki hata kidogo, hatuvitaki kuvisikia. Unakuta wadada, mshakuta wadada, unampa jukumu fulani kafanye. Tuliendaga kwenye mkutano fulani hivi, kwenye semina, kanisa kubwa tu, alafu wakagawa vitengo. Wewe nenda utapokea watumishi, wewe nenda utakuwa unasafisha chooni, wewe nenda utakuwa na karimu unapokea tu mikoba yao unaweka. Kuna watu waliowekwa meza kuu. Mungu dawaga fundi kweli, anaweza akachaguliwa kwenda meza kuu hata mtu aliyeokoka miezi 2 iliyopita ndio akaenda. Hatuangalii una muda gani, kwa sababu ya ule unyenyekevu fulani amepewa. Esta akapewa kufanya, amekataa, yeye anakwenda kukifanya kile kitu. Umeona kitu? Niulize wazazi wa kiroho mko hapa, ukikuta mtoto kama huyo utampenda hautampenda? Nilimwagiza kijana wangu kufanya kitu fulani akakataa, kafanya huyo ambaye hata sikumwambia. Tena jicho lako ndio litaanza kumwangalia yeye, litaanza kumjua na kumtambua. Nasema unaishi wapi kweli? Unafanya kazi gani? Unatoka chimko gani? Yaani ndo kwanza mchungaji anaanza kumpeleleza sasa, na wakati kaokoka wiki hizi 2 zilizopita. Wale malingo saba mnajiweka pembeni, malingo saba special, mtu special, mimi uko maalum kwa vitu vingine vizuri vizuri. Alafu yule mwenye wiki 2 anafika zake anafagia. Mchungaji katangaza 1 2 3, zamu ya mashemasi. Mashemasi hawajasimama kwenye nafasi yao. Huyu hata sio mtendakazi, anaingia kufagia. Mchungaji hatamwangalia huyu, hata ambaye hana nafasi anaingia kukaribu karimu watu, anajua mtu akiingia anatakiwa apokee, karibu karibu, hata kama hajui neno, Roho Mtakatifu ataanza kumfundisha. Yaani jicho la Bwana kwa anamwangalia mtu yule kwa makini sana. Ndio inafika hatua mtu mwenye huduma anajiuliza, yaani ukaja juzi tu, anajifanya kihelehele kimbelembele, anajua sana. Sisi tuko hapa tunamwangalia tu atafika wapi, atafika wapi, mtamkuta huko Kanani, mtamkuta Kanani yake katulia, kielele sana. Na vinywa vyetu Mungu atuponye, atuingize makaa ya moto, achome vinywa vyetu. Watumishi tuna vinywa vibaya, watendakazi tuna vinywa vibaya. Kwa mtu aliyekuja juzi hajui hata wokovu ni nini, kaingia zake kwa ameshafundishwa kazi, mazingira, kazi, kazi, kaingia nyumbani mwa Bwana hana